Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Uangalizia mchezo wa jana Juma, pengine uliona ni mchezo gani, ni mchezo wa aina gani, na pengine mwalimu Miguel Gamondi alifanikiwa wapi zaidi mpaka kufanikiwa kupata idadi ya magoli mengi ambayo kwenye michezo mingine ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara alishindwa kuyapata?
Ukiangalia kwenye upande wa mechi ya jana, nadhani Pamba nao walikuwa hawana cha kupoteza, tofauti na baadhi ya mechi ambazo Gamondi amezicheza. Ukianzia kwenye mechi ya Ken Gold, mechi ya KMC, namna ambavyo walikuwa wanakuja kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamheshimu Yanga, na jukumu mojawapo, timu nyingi zilikuwa zinakaa nyuma ya mpira, si ndio? Ili kumsubiri Young Africans endapo atakapompola basi waweze kuweza kuanzisha mashambulizi ya counter attack. Nadhani kwa upande wa Pamba, kama kwenye dakika za mwanzo of course waliruhusu goli, kitu ambacho naamini kilienda kuwatoa zaidi mchezoni, lakini bado ulikuwa unaona walikuwa wanakuja kwenye ile shape yao ile ile ya ulinzi, walikuwa wanalinda vizuri, lakini kuna muda pia hata kwa namna ambavyo walikuwa wanashambulia, shape yao ya ushambuliaji ulikuwa unaiona namna ambavyo walikuwa wanagawana pia majukumu kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuifikia eneo la Young Africans. Na kitu pekee ambacho nadhani Golan alichoambia wachezaji wake ni kuweza kutengeneza uthubutu wanapofika kwenye maeneo hatarishi. Inawezekana msipate bahati ya kuingia mpaka kwenye eneo la 18 katika upande wa Young Africans, lakini mtakapokuwepo hata nje ya 18 mwe mnajaribu hata kufanyaje kuweza kushoot, kuweza kupiga mipira kuelekea langoni. Kwa maana gani? Inawezekana alimstadi zaidi Djigui Diarra kwamba ni aina walinda milango ambao hawatulii zaidi kwenye upande wa himaya yake. Kwa hiyo inawezekana mkafanya ya kwanza, ya pili ikakubali, kwa sababu ni aina ya linda milango ambaye kama timu yake inacheza kwenye theluthi ya mpinzani hauwezi ukamkuta ameatamia lango, si ndio? Huwa naye anavuka na kuwa karibia na eneo la Kinabaka pamoja na Job. Jana pia aliweza kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio? Kwa hiyo hicho cha kwanza aliwaambia, lakini haikufanikiwa kwa asilimia kubwa, na nadhani kilichokuwa kina miss ni shabaha ya wachezaji. Na jambo jingine ni kwamba baada ya kadi nyekundu ilienda kwenda kuwatoa kwenye plani yao, wakawa wamestiki sasa kwenye kuzuia kuliko kufanyaje, kuliko kushambulia.
Kuishambulia.
Na Young Africans jana walikuwa wanafanya kitu bora zaidi hasa kwenye eneo la umaliziaji la mwisho. Kwa sababu gani? Ni mechi ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa mashabiki walikuwa na kiu kuiona timu yao ikishinda kwa idadi kubwa ya magoli. Ukiachana na michezo mitatu ambayo walikuwa wamecheza, mechi ambayo pengine walifanya bora ni mechi ya Kagera, ambapo ukiangalia msimu uliopita takwimu zimebeba Young Africans. Msimu uliopita walitoka sare ya bila bila, na msimu huu wameenda kufanikiwa kuweza kuchukua alama tatu wakiwa Kagera. Lakini kwenye mechi ya Ken Gold walishinda, lakini kwa idadi ndogo zaidi. Watu wakawa na expect labda ni mechi ambayo imefanyika wapi? Mkoani. Kwenye mechi ambayo watu walitarajia magoli yatakuwa mengi dhidi ya KMC ikawa tofauti. Kwa sababu gani? KMC ukiangalia mechi iliyokuwa imepita walikuwa wameconcede magoli 4 dhidi ya Azam FC, na walikuwa wanacheza style ya kuwa wazi zaidi, kitu ambacho kiliwafanya Azam kuweza kupata magoli 4, lakini walikuja na approach game ambayo ilikuwa tofauti zaidi.
Walijipanga pia. Azam.
Kwa hiyo naamini kwenye hiyo engo Gamondi.